Mnamo Septemba 11 mwaka 1946, UNICEF ilianzishwa rasmi na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa likiwa na lengo la kutoa vifaa na msaada kwa watoto baada ya vita vya pili vya dunia, ambapo zamani likijulikana kama mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa kwa watoto, kama mfuko wa misaada ya muda wa Umoja wa Mataifa, uhuru kwa wote, usawa kwa jamii zote. Tangu kuanzishwa kwake, UNICEF imekuwa nguvu isiyoweza kuzuilika. Pia imekuwa ikipigania mabadiliko katika maisha ya watoto duniani kote bila kujali utambulisho wao popote wanapoishi, wakati ambapo shirika hilo limekuwa mstari wa mbele wa kushughulikia migogoro ya kibinadamu inayoendelea duniani kote. Katika kuhakikisha kuwa UNICEF inaendelea kupanua wigo katika kutimiza adhima yake kwa watoto nchini Tanzania na duniani kote, shirika hili limeendelea kutoa ushirikiano katika sekta ya elimu nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania anapata elimu bora pamoja na kupatiwa mazingira bora na rafiki ya kujifunzia. Agosti 7, 2025, shirika hilo lilifanya ziara katika ofisi za makao makuu ya Taasisi ya Elimu Tanzania kwa lengo la kuona na kujifunza namna taasisi hiyo inavyofanya kazi, ikiwa ni pamoja na kujiridhisha utekelezwaji wa mipango endelevu ya kielimu ambayo imekuwa ikiratibiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania TET kwa kushirikiana na UNICEF nchini Tanzania.
Mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV, leo hii Taasisi ya Elimu Tanzania imepata ugeni maalum kutoka UNICEF, shirika la kimataifa la kuhudumia watoto na wanawake. Lengo hasa ya ziara ya shirika hili kuja kufahamu kwa uzuri nini hasa Taasisi ya Elimu Tanzania inafanya katika majukumu yake ya kila siku.
Mtazamaji, na mara baada ya mkurugenzi mkuu wa TET Dr. Aneth Komba kupokea ugeni huu kutoka UNICEF ukiongozwa na Bi Simone Vis ambaye ni msimamizi wa masuala ya elimu UNICEF nchini, moja kwa moja akapata wasaa wa kuwatembeza wageni hao katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji uliofanyika katika taasisi hiyo, ikiwa ni pamoja na chumba cha utayarishaji vipindi na studio za kituo kipya cha television cha TET Soma Kwanza TV, pamoja na chumba cha darasa janja au smart class vilivyopo katika taasisi hiyo. Kwangu Masalu ni mkurugenzi wa utafiti habari na machapisho kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, akapata wasaa wa kutoa maelezo kwa wageni juu ya uwekezaji ambao umefanywa na TET kwa ajili ya kuboresha mfumo wa elimu nchini.
As TIE, we are focusing now to integrate with
Sisi Taasisi ya Elimu Tanzania kwa sasa tunajihusisha na teknolojia ya picha katika mifumo yetu yote tuliyonayo, lakini hasa ni matumizi ya AI.
because our IT staff were so busy receiving calls from teachers.
Hili ni kwa sababu wataalamu wetu wa TEHAMA wamekuwa wakipokea simu nyingi kutoka kwa walimu wakiuliza ni namna gani naweza kuingia katika mfumo.
How do I get into the platform? How do I do this thing? So we thought that with the opportunity of AI coming in, that we wanted to integrate AI in all the platforms, be it TCPD.
Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii ya AI tunataka tutumie katika mifumo yetu yote.
Hakika ilikuwa ni faraja sana kwa wageni hao baada ya kujionea wenyewe jinsi taasisi hiyo ya elimu inavyofanya kazi kwa vitendo na kuhakikisha kuwa wanafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha mfumo mzima wa elimu nchini unaboreshwa na kuleta manufaa na matokeo chanya kwa kizazi cha Watanzania. Muda ukawadia pale ambapo mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Aneth Komba akafungua jukwaa kwa kuwakaribisha wageni wote pamoja na wenyeji katika meza ya mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kuanza kujadili mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali mzima wa elimu nchini.
I would like to take this opportunity to briefly introduce the Tanzania Institute of Education and its key functions.
Napenda kuchukua fursa hii kuitambulisha kwa ufupi Taasisi ya Elimu Tanzania na kazi zake muhimu.
So this is a government institute.
Kwa hiyo hii ni taasisi ya serikali, ipo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na taasisi ina jukumu la kutekeleza majukumu makuu manne ambayo yanaonekana kuwa ya msingi kwa mfumo wa elimu nchini Tanzania.
It is under the Ministry of Education, Science and Technology. And the institute is responsible for carrying out four major functions that are regarded to be fundamental to the educational
Na kazi ni kama ifuatavyo.
Kwanza, tuna wajibu wa kubuni, kuandaa na kuhakiki mitaala ya viwango vya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu.
System in Tanzania. And the functions are as follows. First, we are responsible to design, develop, and review curricula for pre-primary, primary, secondary, and teacher education levels.
Lakini kwa elimu ya ualimu tunazingatia viwango vyetu vya cheti na diploma pekee.
But we are only, on teacher education, we are only focusing with our certificate and diploma levels only.
Lakini taasisi ina jukumu la kuandaa nyenzo za usaidizi wa mtaala, na nyenzo hizi ni nyingi, ni pamoja na vitabu vya kiada, nyenzo za kidijitali, silabas, miongozo ya kufundishia na kadhalika.
But the institute is also responsible for preparation of curriculum support materials. And these materials are many. They include like textbooks, digital materials, syllabi, teaching guides, and so forth.
Kazi nyingine ni kutoa mafunzo ya walimu kazini. Tunatoa mafunzo ya walimu kazini kwa madhumuni ya kuhakikisha kuwa walimu wanatekeleza mtaala kwa ufanisi.
The other function is to provide in-service teacher training. We are providing in-service teacher training for the purpose of ensuring that teachers are implementing the curriculum effectively.
Na kazi ya mwisho, tuna wajibu wa kufanya utafiti, lakini pia kutoa huduma za kitaalamu kwa serikali na wadau wengine wa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya elimu, ikiwa ni pamoja na mikakati ya ufundishaji na ujifunzaji, maendeleo ya taaluma ya walimu, matumizi ya teknolojia ya elimu katika ufundishaji na ujifunzaji, pia ubunifu katika elimu na kadhalika.
And the last function, we are responsible to conduct research, but also to provide consultancy to the government and other educational stakeholders on various educational issues, including, for example, teaching and learning strategies, professional development, education, the use of education technology in teaching and learning, innovations in education, and so forth. So these are basically the four key functions of the Tanzania Institute of Education.
Aidha, kufunguliwa kwa kikao hicho kulifungua nafasi kwa wakuu wa idara mbalimbali kutokea TET kufanya mawasilisho ya kiutendaji kupitia idara zao, ukiambatana na maswali yaliyoulizwa kutoka UNICEF. Hebu tuangalie jinsi mchakato huu ulivyoanza. Mchakato wa mapitio ya curriculum ulianza Juni 2021 na uliongozwa kama ulivyoshuhudia katika tukio. Hivyo tuliongoza katika mchakato wa mapitio wa curriculum.
Curriculum review process.
Our education system now, we came up with the now the duration of primary reduced 7 years to 6 years.
Mfumo wetu wa elimu sasa, tulipanga muda wa elimu ya awali umepunguzwa kutoka miaka 7 hadi miaka 6, na pia elimu ya msingi na elimu ya sekondari ya chini zimefanywa kuwa lazima ili kupata jumla ya miaka 10 ambayo imehifadhiwa.
And again, the primary education and lower secondary education have been made compulsory, making compulsory education to be a total of 10 years that she has said.
Mtazamaji, ziara hiyo iliamsha ari mpya na matumaini makubwa ya kusonga mbele zaidi, ikionyesha dhahiri shahiri kuwa yale yote ambayo yamekuwa yakifanywa na TET kwa kushirikiana na UNICEF yameleta tija na matokeo makubwa ya kielimu nchini. Na kwa kuthibitisha hilo, TET Soma Kwanza TV tukapata wasaa wa kuzungumza na Dr. Ayubu Kafyulilo kutoka shirika la kimataifa la UNICEF. Tukataka kujua juu ya mtazamo wake ya namna UNICEF inavyoshirikiana na TET.
Kwanza nianze kwa ku acknowledge kwamba TAI na UNICEF ni wadau wa muda mrefu sana ambao tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Na katika kufanya kwetu kazi tumekuwa tuna a lot of interactions hapa na pale kuhusu kazi zinavyoendelea na kadhalika. Lakini tangu tulipokuwa tumefanya kazi ya kureview curriculum ya elimu, hatukupata nafasi ya kuona namna gani tunavyoendelea, utekelezaji unaendeleaje na namna gani tunaweza tukaendelea kushirikiana katika process ya utekelezaji. Maana tulishiriki kwenye kureview, lakini tulikuwa bado hatujaenda kwenye level ya utekelezaji kama UNICEF tuna participate namna gani na kwenye maeneo gani. Kwa hiyo ilikuwa kwetu ni mpango wetu kwamba tuje tujifunze. Kwa kweli ilikuwa ni safari ambayo imelenga tu kwa ajili ya kuja kujifunza kwamba TAI wanafanyaje kazi, na ni hii curriculum development na implementation process imefikia wapi, nini kinaendelea, kile tunachokielewa kuhusu implementation ya curriculum ndicho ambacho TAI wanakifanya au sicho. Na nafikiri wakati mwingine unaona pale tumepata nafasi ya kurekebishwa kwamba unavyoelewa hivyo sivyo, lakini uhalisia uko hivi. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni very successful visit kwetu sisi, kwa sababu imetufanya tuweze kuona na mengine makubwa zaidi ambayo TAI wanafanya ambayo sisi kwa kukaa kwetu ofisini tulikuwa hatuwezi kuyajua. Naweza nikasema ni mara chache tumeweza kufanya visit ya namna hii, lakini hii moja tulioifanya imekuwa ni very very productive.
Kwa upande wake, msimamizi wa masuala ya elimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF nchini Tanzania, Bi Simone Vis, amesema UNICEF itaendelea kutoa ushirikiano kwa TET katika maboresho ya elimu, ikiwemo maendeleo ya walimu hasa waliopo vijijini kutokana na hali mbaya ya mazingira magumu yanayowakabili, hali inayopelekea kudhorotesha ufanisi na weledi pindi wawapo kazini.
Today we came as UNICEF to visit the TIA and because we partner with
Leo UNICEF tumetembelea TET kwa sababu ni wadau wetu wa miaka mingi. Tunataka kuangalia njia ambazo tunaweza kuendelea na ushirikiano wetu wenye ufanisi na uongozi wa mkurugenzi mkuu Dr. Aneth Komba. UNICEF imejizatiti kuendelea kusaidia maendeleo ya walimu katika maeneo mbalimbali, walimu katika maeneo yaliyo mbali kufikika kirahisi. Tunatambua kazi yao ina changamoto nyingi sana. Wao ni mashujaa na uti wa mgongo wa mfumo wa elimu, na tunataka kusaidia TAI kuhakikisha kwamba walimu wanawezeshwa kuandaa wanafunzi ambao wanaweza kusaidia Tanzania kufikia malengo yake ifikapo mwaka 2050.
that can help Tanzania to achieve Vision to 2050.
Mtazamaji, kama wasemavyo wahenga, kuwa hakuna marefu yasiyo na ncha. Na sasa kamera zetu tukazielekeza kwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Aneth Komba, akizungumza namna alivyopokea ugeni huo na kutanabanisha wazi juu ya yale yote waliokubaliana katika mazungumzo yao.
Niseme kwamba UNICEF ni partner mmojawapo ambaye tumefanya naye kazi kwa ukaribu sana. Wametusaidia kwenye kazi nyingi, wametusaidia kwa mfano kwenye kuandaa maktaba mtandao, wametusaidia kwenye kuimarisha matumizi ya Learning Management System, wametusaidia kutoa mafunzo kwa walimu wa mikoa mbalimbali kuhusu matumizi ya e-library. Kwa hiyo kutoka kwenye hiki kikao tumekubaliana kwamba tutaendelea kushirikiana na wataendelea kutusaidia katika yale maeneo ambayo yanauhitaji kwa sasa, ikiwemo eneo la kufanya ufuatiliaji na tathmini wa mtaala ulioboreshwa pamoja na matumizi ya maktaba mtandao na mfumo wa ufundishaji na ujifunzaji wa walimu. Tunawashukuru sana na tunataraji tutaendelea kufanya nao kazi.
Taasisi ya Elimu Tanzania TET inaendelea kuwakaribisha wadau na taasisi binafsi katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kufanya maboresho ya mifumo ya kielimu, ikiwa ni pamoja na kusukuma gurudumu la maendeleo katika elimu sambamba na kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika sekta ya elimu nchini Tanzania.
Mtazamaji wa TET Soma Kwanza TV, natumai umejifunza na kujionea mambo mbalimbali pamoja na majukumu yanayotekelezwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Na kati yaliyojadiliwa ni kwamba shirika la kimataifa linalohudumia watoto na wanawake wameahidi kuendelea kushirikiana kwa ukaribu zaidi na Taasisi ya Elimu Tanzania kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Jamila Mbaruk. Endelea kuangalia vipindi vingine katika TET Soma Kwanza TV.